Ongeni nyuma kidogo.
Oya,
Haya. Asante sana Mr. Speaker kwa kunipea hii nafasi kuongea mambo ambayo inaendelea katika nchi yetu ya Kenya. Mada imekuwa simple and clear ya kwamba Gachagua face Senate ama resign aende nyumbani. Sheria ya Kenya inasema kazi ikishamalizika kwa bunge iende kwa Senate. Gachagua lazima aface Senate. Na kwenda Senate mimi niko sure 100 kwa 100 Gachagua must go home. On Saturday, magari zote za serikali zitakuwa kwa Kindiki. Kwa sababu sisi hatuwezi kaa na mtu ambaye anajua lugha ya mama peke yake. Ati mtu akiamka asubuhi ati nakwega nakoru nakuradhime kaina mwega. Tunataka tupeleke Gachagua nyumbani, alafu mama ya Gachagua arudishe Gachagua kwa shule, wamfundishe Kiswahili, wamfundishe Kizungu. 2052 akuja ajaribu bahati.
Wacha tu jamaa ongee. Member mwenye ako floor, tafadhali
Oye, simu nyamaza tu waongee.
tukiongea mambo ya mama ya mtu, baba ya mtu, naomba tunyenyekevu tutoe. Tafadhali.
Mimi ndio nimeongea.
Omos, achana, wacha tuongee.
I'm the speaker.
Sawa, okay, thank you.
Mama
Thank you. Mimi kama Nuru Okanga, mambo yenye Gachagua ametufanyia hii Kenya, kama wewe unakuja hapa kusupport ati Gachagua must stay, then you are stupid. Gachagua mmoja ndiye alisema hii ni kampuni. So tunataka Gachagua aende nyumbani, pia sisi tukuwe na kampuni yetu. Gachagua mmoja ndiye alisema anataka kuua Raila Odinga. Raila Odinga sasa ndiye ako pale. Gachagua mmoja ndiye alisema ameweka mitego. Mada ingine nikimalizia, mwingine amekuja akauliza hapa, je, koti itafavor Gachagua kubaki? 100 kwa 100 koti haiwezi saidia Gachagua. Koti ingesaidia Gachagua venye Cleophas Malala alibeba petition akapeleka kwa koti ya kuzuia impeachment ya Gachagua, lakini ilisongeshwa mbele. So ulie, usilie, ucheke, usicheke, upende, usipende, Gachagua next week magari zote zitakuwa kwa Kindiki ya serikali. Na kuna kijana hapa yule TJ anaitwa TJ Kajwang. Nitaidia Deno TJ Kajwang. So mimi kama Nuru Okanga, maoni yangu, William Samoei Ruto ni mtu ako na akili ya kutosha. Juzi Ali Hassan Joho walikuwa wanatoa ile speech Ali Hassan Joho alitoa Mount Kenya, wakisema kama Ruto atachukua serikali Gachagua atafukuza. Amefukuzwa ama hajafukuzwa? Ameenda nyumbani. So William Samoei Ruto, watu wa Mount Kenya wamerule hii Kenya for 35 years. Na pia sisi tunataka to rule 65 years. Au pia wafili venye tunafili. Mwisho, Mr. Speaker, ukitaka kujua Ruto ni mtu ako na akili ya kutosha na anafanya ile kitu anajua, hajaongea. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Kitu ya pili, alichukua kiti ambayo ziko na pesa hii Kenya, Treasurer Nyanza, Sitima Nyanza, Attorney General Nyanza, Energy akapeleka kwa Ali Hassan Joho, alipeleka Mombasa, alipeleka haya.
Nyanza, sema tu Nyanza. Hiyo bado ni Nyanza. Hiyo bado ni Nyanza. Ule ni Mjaluo.
Bas Ali Hassan Joho ni Mjaluo, akapeleka Nyanza. Saa hii wameona ati Gachagua ndiye anaongeanga ukweli. Hakuna ukweli Gachagua anaongeanga. Gachagua kama alikuja kwa media kusema ati mali yenye ako nayo Ni ya mabradha yake mayatima. Wewe unanyanyaza watoto yatima, watoto wamekufa na baba yao, unachukua mali yao, na Raila pia ni yatima. Wewe hauna adabu na hauna heshima ya kuja kwa media kusema ile mali uko nayo ati umerithi ya mandugu zako ambao saa hii ni marehemu. Gachagua inafaa aende nyumbani without fearing, without complaint, without any woga. Must go home. Don't be a stupid girl.
Aya, iko.
Gachagua mmoja ndiye alisema anataka kuua Raila Odinga. Raila Odinga sasa ndiye ako pale. Gachagua mmoja ndiye alisema ameweka mitego. Mada ingine nikimalizia, mwingine amekuja akauliza hapa, je, koti itafavor Gachagua kubaki? 100 kwa 100 koti haiwezi saidia Gachagua. Koti ingesaidia Gachagua venye Cleophas Malala alibeba petition akapeleka kwa koti ya kuzuia impeachment ya Gachagua, lakini ilisongeshwa mbele. So ulie usilie, ucheke usicheke, upende usipende, Gachagua next week magari zote zitakuwa kwa Kindiki ya serikali. Na kuna kijana hapa yule TJ anaitwa TJ Kajwang. Nitaidia Deno TJ Kajwang. So mimi kama Nuru Okanga, maoni yangu, William Samoei Ruto ni mtu ako na akili ya kutosha. Juzi Ali Hassan Joho walikuwa wanatoa ile speech Ali Hassan Joho alitoa Mount Kenya, wakisema kama Ruto atachukua serikali Gachagua atafukuzwa. Amefukuzwa ama hajafukuzwa? Ameenda nyumbani. So William Samoei Ruto, watu wa Mount Kenya wamerule hii Kenya for 35 years, na pia sisi tunataka to rule 65 years. Au pia wafeel venye tunafeel. Mwisho, Mr. Speaker, ukitaka kujua Ruto ni mtu ako na akili ya kutosha na anafanya ile kitu anajua, hajaongea. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Kitu ya pili, alichukua kiti ambayo ziko na pesa hii Kenya, Treasurer Nyanza, Sitima Nyanza, Attorney General Nyanza, Energy akapeleka kwa Ali Hassan Joho, alipeleka Mombasa, alipeleka haya basi.
Nyanza, sema tu Nyanza. Bwana ni Nyanza. Hiyo bado ni Nyanza ule ni ni Mjaluo.
Ali Hassan Joho ni Mjaluo, akapeleka Nyanza. Saa hii wameona ati Gachagua ndiye anaongeanga ukweli. Hakuna ukweli Gachagua anaongeanga. Gachagua kama alikuja kwa media kusema ati mali yenye ako nayo ni ya mabradha yake mayatima. Wewe unanyanyaza watoto yatima, watoto wamekufa na baba yao, unachukua mali yao, na Raila pia ni yatima. Wewe hauna adabu na hauna heshima ya kuja kwa media kusema ile mali uko nayo ati umerithi ya mandugu zako ambao saa hii ni marehemu. Gachagua inafaa aende nyumbani without fearing, without complaint, without any woga. Must go home. Don't be a stupid girl.
Aya, iko.